Viongozi wa makanisa mbalimbali wameungana katika juhudi za kuweka mikakati ya sheria zitakazoongoza na kudhibiti makanisa ili kuhakikisha wanafuata sheria za kuendeleza shughuli za kanisa bila kupoteza waumini wao. Haya yanajiri baada ya seneta wa Tana River Danson Mungatana kuondoa mswada aliokuwa ameleta wa kudhibiti madhehebu mbalimbali. Kulingana nao, mapendekezo haya yatafikishwa kwenye kanisa zote nchini kabla ya kufikishwa bungeni kujadiliwa na wabunge na kuwa sheria.
Yuko nasi Baba Askofu.
Are you getting this, house of God? Ambie tu jina lako.
Upande gani? Kama ni Kawangware, kama ni Kibera, unasema Kilifi.
We need that draft bill like yesterday. And if you don't, what happens is your political leaders will get into the political mood. You already can see it is started to boil a bit. Mambo yanaanza kuchemka. And if it goes like this next year, nobody will be sitting to draft anything for you.
Our purpose here is to agree that we can regulate ourselves. We don't need to be regulated, and we have agreed that we are going to come up with a bill and a structure of how the church in Kenya is going to be self-regulated. And so
Na tumeungana pamoja kusema ya kwamba kanisa la Kenya linaweza kujiregulate, na tumeanza hiyo process, hiyo barabara ya kujiregulate tumeanza leo, na tumekusanyika mpaka na mawakili wale wanapenda Mungu, tukitengeneza mswada ambao utaenda kwa bunge, hatimaye uwe sheria, na hatutakuwa tena na makesi makanisani na maneno makanisani ambayo italeta aibu.
Zaidi ya wanafunzi 200.